Ambao leo hii wanataka kuanzisha familia zao. Ni dhahiri kwamba siku hii ina uzito wa pekee kwao. Kwa hiyo tuwasindikize kwa kuimba umoja na urafiki wetu, pia kwa sala yetu ya kidugu. Pamoja nao tusikilize kwa makini neno ambalo Mungu leo hii anapenda kusema nasi. Halafu pamoja na Kanisa Katoliki kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba kusudi hawa wanaye wanaofunga ndoa awapokee kwa upendo, awabariki na awaunganishe daima.
Mungu, kwa njia ya Mtakatifu Yohane Mtume na mwinjili umetufunulia siri za neno lako. Tunakuomba tujalie yale uliyofundisha vizuri sana, tuyaelewe kwa ufahamu maridhawa, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza, somo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 hadi wa 24. Bwana Mungu alisema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamleta kwa Adamu ili aone atamwitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa
Bwana awe nanyi. Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 11, sura ya pili aya ya kwanza hata ya 11. Palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwako. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatilikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Neno la Bwana. Kwa maharusi wetu wanaoanza rasmi maisha ya ndoa, wanaanza rasmi kwa kukabidhi ndoa yao kwa Mungu. Ni wakati mzuri mwishoni mwa mwaka tunaposherehekea kuzaliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na huko kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo kunafanyika mwishoni mwa mwaka pia. Lakini katika maadhimisho hayo ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, yaani Noeli, ndani yake tunaadhimisha sherehe ya familia takatifu. Familia takatifu ni ya Yosefu, Maria na Yesu. Ni familia iliyokamilika ya baba, mama na mtoto. Na haya ndiyo matarajio ya familia ya wale wanaofunga ndoa. Baada ya kufunga ndoa, Mungu akitujalia watoto. Na sababu kubwa ya kurasimisha ndoa hii kanisani, tunaombea baraka za Mungu, lakini pia tunaombea maombezi ya familia takatifu. Jumapili tunaadhimisha sikukuu ya familia takatifu. Familia takatifu.
Naomba na familia zenu, haya maisha mnaenda kuanza, zikawe familia takatifu. Familia takatifu ya Yosefu, Maria na Yesu. Utakatifu wake unaanzia wapi? Kwa vile walimzaa mwana wa Mungu? Sidhani. Kwa vile walikuwa na imani kubwa kwa Mungu? Inawezekana. Kwa vile walisali sana kuliko watu wengine? Sidhani. Utakatifu wao na nyingi zimejaa migogoro, unajiuliza inatoka wapi? Leo hii tunajivunia familia takatifu. Niseme utakatifu wa familia hiyo ulitokana na jinsi walivyoendesha maisha yao. Kama kuna familia ilitakiwa kuwa na mgogoro tangu mwanzo wa maisha, ilikuwa ni hiyo familia takatifu, kwa sababu ni katika hatua za uchumba, hatua zinazoendelea, mara mchumba anagundulika ana mimba, unamkuta ana mimba. Hatua yaliyotokea alikuwa hajayasema kwa mwenzake, na mwenzake sasa amegundua kuwa ni sababu ya kuanzisha kesi mahakamani kudai mahari. Ni kwa nafasi ya kutangaza kumharibia sifa kwamba huyu si mwaminifu. Lakini tofauti na matarajio ya jambo ambalo alitulia na akajisemea moyoni, akaazimu kumwacha kwa siri, asitake kumwaibisha. Kaazimu kumwacha kwa siri, asitake kumwaibisha. Ndugu zangu wapendwa, migogoro mingi katika familia inaanzia hapo, katika kulipiza kisasi, katika kuaibishana. Na mimi namtendea hivi, katenda hivi, na mimi nitatenda baya zaidi kuliko hata hiyo, ambalo si jambo jema, ambalo ndicho chanzo cha matatizo, kwa sababu itakuwa ni kushindana. Ukatenda hivi na nafanya hivi, na nikafanya hivi na nafanya hivi, ndio itakuwa ni chanzo cha mgogoro. Lakini Yusufu hakutaka kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Aliazimu ndani yake, na huo ulikuwa ni mpango, si maamuzi. Maamuzi yalikuja baadaye. Au katika ule mpango akawa anasali ili Mungu amuonyeshe nini shida, ni nini tatizo liko wapi. Huyu mwana amekuwa mwaminifu sana, tatizo ni nini? Mungu nisaidie. Akayasikiliza mapenzi ya Mungu, akamwombea mwenzake, ingawa anaonekana sasa ameshakuwa msaliti. Mungu alijibu sala yake, wameuliza tena, Na hakurudi nyuma, na hakwenda kutafuta ushauri pengine. Hapo hapo alikubaliana na majibu kutoka kwa Mungu, akaendelea na utaratibu wake bila kuangalia nyuma. Na kamwe hakujaliwa kupata mtoto mwingine, lakini kwake halikuwa tatizo. Hatujasikia kamwe anafanya maamuzi magumu kuhusu familia yake, kuhusu ndoa yake. Amekuwa mwelewa, ameyapokea mapenzi ya Mungu na maisha yakaendelea. Kwa sababu hakuna aliye mkamilifu, hakuna aliye mtakatifu. Huyo huyo ambaye moyo wake umempenda, huyo huyo mnatembea pamoja, mnaelekezana, mnakosoana, mnasahihishana, mkitambua kwamba nyote ni binadamu, hakuna aliyekamilika, lakini katika udhaifu mnasaidiana na maisha yanasonga mbele. Kwa ndugu zangu wapendwa, nafunga ndoa kipindi hicho tunapoadhimisha sikukuu ya familia takatifu. Tunaziombea familia zenu zikaige hizo hizo fadhila za familia takatifu: kuvumiliana, kupendana, kusaidiana, kukosoana kwa upendo, kuaminiana, kutolipiziana kisasi. Ndoa iliwekwa na Mungu. Wakati Mungu anaumba dunia, alipomuumba mwanadamu mwanamume, alisema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndugu zangu, leo mmepata wasaidizi wa kufanana na nyinyi. Kila mmoja mtazame mwenzake, sije akawa amekosea. Mtazamane kabisa, kila mmoja. Huyo ndiye msaidizi wa kufanana na wewe za maisha yako, huyo huyo, hakuna mwingine. Kwa ndiye Mungu aliyekupangia, kwa sababu Mungu baada ya kumuumba Adamu alisema si vema awe peke yake, akamletea viumbe wengine. Akaleta, akafanya wanyama, akaleta wanyama msituni na ndege wa angani, akamletea Adamu aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndio jina lake. Lakini katika hao viumbe hakuonekana kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Kwa katika kuchagua ni nani mwenzi wangu wa maisha, nimeona wengi, lakini hatimaye ni labda umesali, labda umeshauriwa, pengine labda umesikiliza familia yako, pengine umejisikia kutulia katika huyo, hatimaye ukampata ubavu wako ambao Mwenyezi Mungu alichukua kwako akamtengeneza mwenzako bila wewe kuwepo, bila wewe kujua, ukiwa katika usingizi. Kwa hiyo kama Adamu alivyosema kwa Eva kwamba sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, ataitwa mwanamke. Aishia hapo, alisema kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hao wengine wote tumewaacha pembeni, wamebaki wawili.
Sio kwamba hawana nafasi ya kushauri, ya kuongea nao, ya kufanyaje, na ninyi ni familia kamili. Kama alivyokuwa wamekuwa watu wazima sasa, naanza maisha yenu kwenye familia zenu. Wengine wote wanakuwa kando, achana na baba na mama, ambatana na mkeo, nao watakuwa mwili mmoja. Sisi wengine tumekusanyika kwa ajili yao. Kueleza habari ya ndoa, ndoa ni wawili na mashahidi wawili na padre kama shahidi, na hao wengine wote ni mashahidi kwa hizi ndoa. Alisema hicho kile tulichokisema, basi tunaishia hapo. Jambo ambalo ndoa ya Kikristo ni kuambatana, kuishi pamoja maisha yenu yote. Kwa tunaelezana kwenye mafundisho kwamba yale yalikuwa ni utangulizi, ni maamuzi. Sasa inafika tamko la sasa, tamko rasmi la ndoa ambayo kamwe na mtu yeyote au na kitu chochote isipokuwa Mungu mwenyewe na njia ya kifo. Tumesikia kwenye somo la Injili habari ya harusi ya Kana, alihudhuria na mitume wake pamoja na mama yake. Wakati harusi inaendelea, wakatindikiwa divai, wakaishiwa kinywaji. Mama Yesu kwa vile alikuwa ni sehemu ya umati ulikuwa pale na alikuwa na macho ya kuona mbali, akaona tatizo hapa, watu wanaishiwa na kosa divai. Hakwenda kumuuliza mweka hazina tukakope wapi? Hakwenda kuwauliza kamati ya manunuzi kwamba mbona mambo ya kutosha. Alikwenda moja kwa moja kwa mwanaye divai, hawana divai. Ndugu maharusi, ninyi si malaika. Kuisha kwa divai unaweza kutokea katika namna nyingine, inaweza kupungukiwa upendo ukapungua. Bikira Maria anatufundisha kwamba yanapotokea kama hayo, nenda kwa Yesu. Kwa hiyo hii mnapoanza maisha yenu ya ndoa, mkaribisheni Bikira Maria kwenye familia yenu. Yeye ataona kwamba hapa kuna shida, hapa divai inaisha. Kabla hamjajua, atawasaidieni kupata divai iliyo njema. Atawasaidieni kupata divai iliyo njema au kuongeza upendo kati yenu. Kwa Yesu, Bikira Maria baada ya kumwambia Yesu, akamwambia watumishi, lolote atakayowaambia fanyeni. Bwana nyinyi la kufanya, sikilizeni kwa Mungu, sikilizeni kwa Yesu, lolote atakayowaambia, msiamue wenyewe, msikilize Mungu. Kwa vile mmejikabidhi kwake, msikilizeni. Kwa Yesu akamwambia wateke maji, wajaze mabalasi, wakateka. Akamwambia chukue baraka za Mwenyezi Mungu. Leo hii mnapoanza maisha rasmi ya ndoa, si kila Mmoja anaipokea hiyo, wengine wanalionea wivu, hata shetani anaona wivu. Naona mmeachana naye, mmejikabidhi kwa Mungu. Kwa hiyo basi hakikisha mnabaki kwa Mungu. Ndoa kama hivi, na kweli walipata baraka nyingi katika ndoa yao, na wakaazimia kila mwaka huwa wanafanya misa au wanamwita padri kusali, baraka zinaongezeka kwenye ndoa yao. Mwaka fulani ukawa ni baraka zaidi, kwa sababu walimaliza kujenga nyumba yao, wakawa wamepata na baraka ya mtoto. Kwa hiyo wakaamua kufanya vyote pamoja, kumshukuru Mungu tarehe yao ya ndoa, kubariki nyumba pamoja na kubatiza mtoto wao katika tukio moja. Na bahati nzuri wakamwalika padre yule aliye, na wakajipanga kumsurprise kwa kumwandalia zawadi. Basi katika maandalizi padre akafika, muda ulipofika wenyewe wakiwa wanaendelea kujiandaa. Mkaribisha, kulikuwa na meza hapo walikuwa wameandaa. Basi walipokamilisha wafanya misa, wakabariki nyumba, wakabatiza mtoto, sherehe ikaendelea. Mwishoni ulipofika wakati wa kutoa zawadi, tangazo tunatoa zawadi, wakatafuta zawadi hawakuiona. Kajiuliza zawadi imeenda wapi? Na wakakumbuka padre alipokuja, alipokaribishwa ndani, alikaribishwa pale kwenye meza ambapo kulikuwa na Biblia na zawadi, kumbe waliandaa wakaisahau hapo. Ilikuwa ni cheki ya kwenda kuchukua pesa benki. Kwa hiyo akatafuta cheki hawakuiona. Kabidi sasa MC apandishe mseme, na zawadi, basi itakuja baadaye wakati mwafaka tutaleta hiyo zawadi. Lakini wakaulizana zawadi imeenda wapi? Au padri kaichukua au kaiba? Basi baadaye padri akaondoka na wakaendelea na sherehe, wakamalizia, maisha yakaendelea, lakini walibaki wanasononeka, padri ameiba zawadi. Iliwauma sana, wakaacha hata kwenda kanisani, hata kwenda kwenye jumuiya wakaacha kwa hasira, padri amewakwaza. Siku moja mama alikuwa anapita mtaani, sikia anatoka sokoni, akakutana na padri anatoka kwenye huduma. Kidogo amkwepe, asitake hata kumsalimia kwa sababu ya hasira aliyokuwa nayo. Lakini baadaye padri akamwona, akamwita. Yule mama akaitika kwa shingo upande hivi, wakasalimiana. Padri akaanza kumdadisi, imekuwaje? Yule mama mwishowe akaamua kutamka, nadhani Father umeshaona hata siku ile ulipokuwa kwenye harusi kwetu, hata ulipoondoka hatujakupigia simu kwamba ulifika salama. Nadhani umeshagundua hata kanisani tumeacha kuja, kwa sababu pale tulipokukaribisha ulikuwa na zawadi yako. Wakati wa kutoa zawadi hatukuiona, na hakuna mwingine aliyekaa pale, tukajua uliondoka nayo, uliiba, ulichukua. Padre alipata wakati mgumu, lakini akavumilia, akamwambia twende nyumbani. Basi wakaja pamoja, mimi na mume wake alikuwa nyumbani. Mama akaanza kumuonyesha, ulikaa hapo kwenye meza, kulikuwa na Biblia, kulikuwa na cheki, tulikuwa tumekuandalia. Wakati wa kutoa zawadi hatukuiona. Padre akamwambia, Biblia hiyo iko Nikaiweka ndani ya Biblia. Kwa nini nilipopata tatizo kwamba cheki imepotea, wala hamjafungua Biblia kusoma, wala hamjasali, hamjauliza Mungu mambo yalikuwaje, mmekimbilia kuamua tu pale ameiba cheki. Aidha, wana harusi wamepewa zawadi nyingi na Biblia hawaisomi. Hawana parokia yote aliyoangalia, mshukuru Mungu kila mwaka, hawasomi neno la Mungu, hawasikilizi mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wapendwa, sio tu kwamba yanaishia hapa kanisani, bali yaendelee hata katika maisha yenu, yale mazuri, yale ya kusali, yale ya kumtanguliza Mungu, yale ya kusoma neno la Mungu na kulitafakari. Umesikia Yusufu alipogundua mchumba wake ana mimba, aliazimu kumwacha kwa siri, asitake kumwaibisha. Kwa hiyo alikuwa hajafanya uamuzi, na katika ile azima yake alisali, aliomba, na Mungu akamjibu kwamba usihofu kumchukua mkeo, kwa sababu mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kama Maria aliwaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Lile aliloambiwa Yosefu alifanya hilo, na maisha yakaendelea, na leo hii tunaita ni familia takatifu. Pendo wana harusi, somo la pili, Mtume Paulo anatuasa, anawafundisha jambo lililo kubwa, kwamba katika yote mtangulize upendo. Upendo tu ndio uwe kiunganishi kwenu. Anasema kipenda roho hula nyama mbichi. Mngeweza kufanya mambo mengi hapa, maandalizi ya ndoa na kila kitu na kila kitu, alafu kwa sababu umempenda mwenzako, pengine ikatokea hiyo sababu ikaisha, sijui ikafanyaje. Lakini anamalizia katika aya ya mwisho akitaja sifa za upendo, kwamba mwenye upendo huvumilia, mwenye upendo hufadhili, upendo hausudu, hautakabari, upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake. Mwenye upendo hana ubinafsi, hauoni uchungu. Upendo hauhesabu mabaya. Akanitendea baya hili, kanitendea baya lile, kafanyaje? Hapana. Upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, iwe katika shida, iwe katika raha, upendo utasimama. Kwa nini tunaombea mjaliwe upendo wa kweli katika ndoa yenu. Itakapotokea sababu, oh, mara simpendi, mara sifanyi nini, mara nini, itakuwa ni upungufu wa upendo, wala sio kingine, wala sio kingine. Kwa hiyo wapendwa, tunaombea kwa Mwenyezi Mungu na maisha mnayoyaanza, hizi baraka za Mwenyezi Mungu mnazozipokea mkaziishi maisha yenu yote. Kumbuke kumtanguliza.
Za Mungu na kupendana. Hayo yatawasaidia, mtaishi pamoja kwa furaha na upendo maisha yenu yote. Tumsifu Yesu Kristo. Baba harusi asimame. Mmefika hapa kanisani, mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu walioko hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo kwa sakramenti hii ya pekee, na anawaneemesha na kuwaimarisha wale waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Vincent na Juliana, Egbert na Evita, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Basi kwa kuwa mmekusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Mgeukiane mshikane. Nitaleta karatasi, pia utasoma kwa Juliana.
Mimi nakupokea wewe. Mimi Vincent Amos Kambali nakupokea wewe Juliana Kasim uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Juliana Kasimu nakupokea wewe Vincent Amos uwe mume wangu na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Apende kuwazidishia wingi wa baraka zake, aliyeunganisha Mungu mwanadamu asiyatenganishe. Basi geuza mikono. Pete ziko wapi? Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Kila mmoja achukue pete ya mwenzake.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tusimame wote tusali sala za maombi. Na bibi harusi neema yako. Wawe moja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo. Tusikie. Wakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. Nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. E Mungu, wasaidie watu wa ndoa watumie daima neema ya sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Hongera sana. Basi ni wakati wa kuwapongeza. Naomba maharusi wote wasimame hapa. Tutaweka sadaka, tutawapongeza wote kwa pamoja. Wanakwaya, tuendelee na nyimbo za sadaka na kuwapongeza maharusi.
Kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa fumbo la neema aliyotoa mwili, mwanga mpya wa utukufu wako umetuangazia macho ya akili zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana, kwa njia yake tujifunze kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na amiri, na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Baba, kuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na kuvibariki vipaji hivi, sadaka hizi, dhabihu hizi takatifu na safi tunazokutolea kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Kubali kuiletea amani, kuilinda katika umoja na kuiongoza popote duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Jovitus Mwijage, nao wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki na ya mitume. E Bwana, wakumbuke watumishi wako Vincent na Juliana, Livianus na Livera, Egbert na Evita, nao wote waliopo hapa, wewe wajua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hii ya sifa, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama, na anatolea nadhiri zao kwako wewe, Mungu wa milele uliye hai na wa kweli. Kwa kushirikiana na kanisa zima katika kuadhimisha ile siku takatifu sana, Maria mwenye heri daima Bikira alipoizalia dunia hii Mwokozi, tunamkumbuka kwanza na kumheshimu huyo Maria mtukufu daima Bikira, mama huyo Yesu Kristo na Mungu Bwana wetu, halafu Yosefu mwenye heri mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Ewe Mungu, kwa hiyo Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako na familia yako yote, na uziweke siku zetu katika amani yako, na uamuru tuokolewe kutoka laana ya milele na kuhesabiwa katika kundi la wateule wako. Ewe Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii ikupendeze, uipokee, uwe sadaka yenye maana na inayokubalika saa yote, iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake, alitoa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akainua macho mbinguni kwako wewe Baba yake Mwenyezi, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akikushukuru tena, akikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Tunakutolea wewe, e Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema. Uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka yake Abeli mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya babu yetu Ibrahimu aliyokutolea Melkisedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. Ee Mungu, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa mpaka kwenye altare yako juu mbinguni mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakaopokea mwili na damu takatifu ya mwanao kwa kushiriki katika altare hii tujazwe kila baraka na neema ya mbinguni. E Bwana, wakumbuke pia watumishi wako waliotutangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi Bwana, wajalie mahali pa faraja, mwanga na amani hao na wote wanaopumzika katika Kristo. Nasi pia watumishi wako wakosefu tunaotumainia wingi wa rehema zako, tujalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Alexander, Marcelino, Petro, Felista, Perpetua, Agata, Lucia, Agnes, Cecilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba ee Mungu ukarimu, tupokee na sisi katika ushirika wao, si kwa kuhesabu mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Bwana, kwa njia yake unaumba daima mema haya yote, unayatakatifuza, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake na pamoja Wake hawa waliofunga ndoa katika Kristo nao waliounganisha kwa agano takatifu na kwa njia ya sakramenti ya mwili na damu ya Kristo, awafanye wawe moyo mmoja katika mapendo. E Mungu uliumba vitu vyote kwa enzi yako kuu ili wasiwe tena wawili ila mwili mmoja. Umefundisha kuwa aliyopenda kuyaunganisha si halali kamwe kuyatenganisha. E Mungu uliyependa kutia katika maagano ya ndoa ishara ya sakramenti ya umoja kati ya Kristo na kanisa, umeweka wakfu kifungo cha umoja wa mume na mke kwa fumbo kubwa hilo. E Mungu uliyeagiza kwamba mwanamke ambatane na mume, ukawajalia tangu mwanzo ushirika huo ambao wala adhabu ya dhambi ya asili wala hukumu ya gharika kuu hakufutilia mbali. Watazame kwa wema watumishi wako hawa waliofunga ndoa, wanaotazamia kuimarishwa kwa baraka yako. Peleke juu yao neema ya Roho Mtakatifu, kusudi kwa njia ya upendo uliomiminiwa ndani yao wadumishe uaminifu katika maagano yao ya ndoa. Neema ya upendo na amani iwe ndani ya binti hawa Juliana Rivera na Evita, ili daima wafuasi wa mlango watakatifu wanaosifika katika maandiko matakatifu. Mioyo ya waume wao iwe na imani nao, watambue kuwa wenzi wa warithi wenzao wa neema ya uzima, wawape heshima ipasavyo, wawapende daima kama Kristo anavyolipenda kanisa lake. Na sasa, e Bwana, twakuomba hawa watumishi wako wadumu imara katika imani na ahadi zako, wakae unyumba, watambulikane kwa tabia yao njema. Injili watie nguvu, wamshuhudie vyema Kristo kwa watu wote. Katika fadhila wote wawili wajaliwe kuona watoto wa watoto wao, na baada ya kufikia uzee wanaotamani, mwisho hufikia uzima wa wenye heri na ufalme wa mbinguni. Kwa njia amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo. Kristo alikupenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili apate kujiletea mke mtakatifu asiye na mawaa. Ni wakati wa kupokea mwili wa Kristo. Bwana harusi watangulie kwanza, kisha wengine.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie ili neno lako aliyefanyika mwili akahubiriwa na Mtakatifu Yohane Mtume kwa njia ya fumbo hili tunaloadhimisha akae daima ndani mwetu, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Mungu Baba wa milele awahifadhi katika umoja na mapendo
Baraka baba. Baraka.